Maombi hayashughuliki na hali unaopitia peke yake.
Asking for. The prayers are not limited to the things you are facing.
Maombi yanashughulika na hali zijazo.
Prayers are dealing with the future.
Kwani Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake?
What did Jesus tell the apostles?
Ombeni msiingie majaribuni.
Pray, lest you get in temptation.
Kwa tafsiri nyingine kinachokuja ni majaribu, but when you pray situation hiyo hali inayokuja mnaweza mkaizuia.
In other words, what is coming is temptation, but you can stop it through prayer.
Ukishajua namna hii utaomba lo.
When you know this,
Ni aibu mno kama uweze kupiga magoti nusu saa. Kuna hali hazitakaa ziondoke.
it's a very shameful if you cannot kneel down for half an hour. There are situations that will never move out of you.
Wewe njoo hata tung'oe wigi tuondoke nalo, tubandike na mafuta. Kuna hali hazitaondoka.
There are situations which can't be removed.
Tunapopiga magoti tukaomba,
When you kneel down to pray,
kuna hali ambazo tunazishughulikia, si hizi zilizopo, hata zijazo.
there are situations we deal with. Prayers
Hujanielewa vizuri. Yesu akamwambia Petro, shetani amepanga kuwapepeta kama nini? Kama nini? Lakini nimesha kuombea wewe. Ukiimarika uwaimarishe wengine.
only, but even those who come to.
Ukishajua hii siri ya roho utajikuta unaomba. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati ambao maombi unaoyaomba yatashughulika na hali ulionayo na hali zinazoendelea kuja.
When you know this, then you keep praying because your prayers deal with the present.